Lakini dhulma ipo. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya viongozi wetu wa chama cha ACT Wazalendo
Naam,
tumekuja kutoa pole na kutaka kujua haswa hali halisi ya tukio hili lilivyokuwa. Maana tunapata maneno tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuja sisi hapa tukiongozwa na naibu katibu mkuu, tukiwa na mratibu wa chama Pemba, tukiwa na wabunge na wawakilishi wetu. Kuna mbunge wa Mtambwe, kuna mbunge wa Wete, mwakilishi wa jimbo hili la Pandani na mwakilishi wa Wingwi. Kwa hiyo tuko timu kubwa hapa ya chama, tumekuja ya awali. Kesho tunategemea kwamba mwenyekiti wa chama atafika mwenyewe hapa.
inshallah kheri. Mungu atufikishe tukiwa salama.
Kwanza tumekuja sisi watangulizi wake kuja kutoa pole na kujua hali halisi ilivyo.
Naam,
Hatutaki tuseme mengi kwa sababu suala bado limo kwenye uchunguzi,
naam,
lakini binafsi kama chama kinachotusikitisha kwamba tunaambiwa sisi tutii shuruti bila kushurutishwa, tutii sheria bila kushurutishwa, na tusichukue sheria mikononi kwetu tu.
kushurutishwa. Naam.
Wao kwa nini wachukue sheria mkononi? Kama ni kweli mtu amekamatwa na bangi au anavuta bangi, anauliwa au anapelekwa mahakamani?
Anapelekwa mahakamani na
Sasa kama mtu akikamatwa na bangi anauza au anavuta, au amekamatwa na ulevi anauza au anakunywa, auliwe? Wao polisi wasipate shida, waturuhusu, sio huko mitaani tuwajua wengi zaidi, tutafanya hiyo kazi.
hapana, au sio?
Tuwaue walevi wote na wauzaji wote, watu wachie.
Sawa
Sisi hilo neno hatulitaki hapa Pemba. Na sio Pemba tu, katika visiwa vyetu vyote vya Unguja na Pemba.
kabisa kabisa, hakika.
Lakini twaliachia vyombo vya sheria vichukue mkondo wake. Kwa sisi tumekuja kuwaona kwa hatua ya mwanzo, tutaendelea kuja kwa sababu si hatukubaliani na dhulma kama hizi, chama chetu hakikubaliani kabisa. Sasa kwa sababu tuna kiongozi wetu, tamuomba atoe neno hapa, na baada ya hapo sisi tutaliachia utaratibu unafuata taratibu, alafu tutakuja kuzungumza mwisho wa suala hili baada ya hapo mambo yote yatakapokamilika. Kwa ufupi, tuwe ni pole,
Asante.
tuwe na subira. Mwenyezi Mungu ndo mlipaji.
Hakika hakika,
Vyovyote mtu alivyokufa, vyovyote mtu atakavyokufa, lakini sote tutakufa na tutafika katika uwanja wa hukumu.
inshallah,
Kwa hiyo tuweni pole, tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini na sisi kama chama hatukubali, twatamka bayana. Sisi hatukubali kama chama kuona mtu anakufa kwa dhulma. Hatukubali kuona kitu chochote cha dhulma mtu anafanyiwa, awe mwanachama wetu, awe mwanachama wa chama chochote. Mwanadamu ni mwanadamu, tunataka atendewe haki yake kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha mtu atendewe haki, au kama sisi kama watu tu tumekubaliana kikatiba, kisheria. Sasa haya mengine yanayofanyika hatukubaliani nayo. Kwa hiyo hilo tutamka bayana mchana kweupe kwamba hili sisi hatutalinyamaza.
asante.
Tutatumia uwezo wetu wote, pa kusema tutasema, na pa kuchukua hatua tunayoiweza tutachukua hatua, lakini dhulma hii hatuwezi kukubaliana nayo. Baada ya kusema hayo, nimpe mratibu ili amkaribishe naibu katibu mkuu kwa ajili